Hata wangepiga masimu 200 sihangaiki na jinenepa. Utakonda tena fadhali. Unajua ulikuwa umenenepa sana. Sasa hivi umebaki kukonda ndani kwa ndani, unanenepa ndani kwa ndani. Balaa hilo. Wanawake bwana ni maua tu.
Kila mtu na madhehebu yake. Hayo unasema si wewe bwana.
Ongea basi kwa mpangilio.
Wewe unaongea wewe mimi unanifahamu.
Ongea kwa mpangilio my friend. Umekunywa uji sasa hivi nini?
Mimi na mapengo si.
Ah. Unajua bado utemewe mate sasa. Mawimbi yaliyokuja mpaka panauma.
Na mimi saizi kwa saizi na mawazo yangu.
Tumefika hatua hiyo. Unanisalilisha.
Mimi saizi na mawazo yangu hapo nanitibua zaidi mpaka rudi yule mimi natulia.
Kwa akili yako kakusikia huyo mwanamke. Eh?
Kama umeshinda hii nyumba.
Kazi wewe ni kulinda tu, kulinda na pesa itakuja yenyewe.
Kama umeshindwa ni
Na kwa kunaomba sana Mungu, basi pesa itakuja chumbani bila kufanya kazi.
wote nifuatiliaje maisha yangu bwana?
Asiyefanya kazi na asile.
Bwana. Mimi sifanyi kazi.
Sasa ndio kazi ya kulinda. Kwanza ili lungu wewe RPC. Na kama ni RPC lungu liko kama kichwa hiki. Aibu kutembea na lilungu, weka ndani. Unajua rafiki yangu, kama ni mwanamke ulioa mwanamke tena na TBS. Kama ni kiti siwezi kusema ofisi chair, yule ni sofa. Unaona? Lakini sasa we kama umependa pazuri, usifikiri ni wewe tu na mwingine anapenda vile vile.
Bwana, wamenishinda ndugu zangu, sawa?
Sikiliza.
Kafanywa limbwata si nini? Si fanyaje mapenzi yao kulimbwata. Yaani yeye kuna vitu nilifanya mimi vinanifikisha sio limbwata. Sasa na wewe ndugu zangu wameshindwa.
Sasa kujua mwanamke ni mzuri si mpaka wenzako nao wanapotamani.
Watu waniweza mimi. Toka zako hapo bwana. Ongea jambo la maana bwana. Kama ulichokuja nalo hapo useme bwana, mambo ya mke wangu usiniingilie.
Sasa mwanamke gani ambaye
Nimekwambia nimeshindwa wazazi wangu. Wazee wameshindwa. Yaani mimi nimeshazamia.
No.
Eti naona kimeo. Naona kisimu. Kumbe naona simu.
Alo mamu sapo, usione wasiwasi, niko kwa my friend Pembe.
Ana simu na yeye.
Mama Peter bwana, unaona wasiwasi sana.
Unajua mpaka kushika uwezi.
Wewe tulia, kama ipiana naendelea vizuri, mimi niko kwa Pembe.
Na mimi nitanunua. Na mimi nitanunua simu mwaka huu.
Si unajua mambo ya baa simo, unaniaminia.
Mwaka huu na mimi nitanunua simu.
Niko kazini. Wewe mpaka sasa hivi una rungu badala ya simu.
Wewe unapiga wewe si kupigie nani?
Na wewe rungu ile upigie nani? Labda tukutafutie kasi ya ukorokoroni. Bwana, uwe mpole. Ukiona hivi ujue niko kazini. Piga baada ya masaa, baada ya dakika 20.
Amekubipu leo. Tueleze wamebipu.
Sawa? Nipo kazini hapa.
Wamebipu anaongea uongo.
Nipo kazini tasafari. Nimempeleka kumbe niko kwa Pembe.
Njoo hapa, njoo hapa. Wewe njoo hapa. Wewe kama nini sijui. Toka nje. Nimesema toka nje bwana. Wewe umekwenda shule huko au umeolewa? Jana umekuja. Leo unakuja. Tena leo umekuja vibaya, yaani umevaa kweli kweli. Leo ndo umevaa hasa umetoka sasa. Nini hiyo?
Miguu.
Wewe mshenzi wewe. Wewe mshenzi nitakukumuta, nitakukumuta, nitakufumua wewe, nitakubomoa wewe. Unanijibu hivyo mimi?
Sasa kwani tatizo liko wapi?
Mimi sioni kama miguu ya miguu wewe bwana mkubwa. Kaa huko.
Unajua anapogombana wawili unaamulia ugomvi.
Kaa huko, sio wakati wa masiara, sio. Sio wakati wa masiara. Sio wakati wa masiara, sawa? Huyu mtoto yani jana kaja, leo anakuja. Na kuuliza tena, wewe umeolewa au unakwenda shule? Maana kijana amekuja, leo anakuja tena. Halafu wewe
Baba, mume wangu ana matatizo.
ali matatizo nini? Kakatwa kichwa.
Afadhali hata angekata kichwa, ningejua kwamba mume wangu amekata kichwa, lakini haeleweki mume wangu. Vikao haviishi kila siku, haki yangu sipati, yani mume wangu mimi hata simuelewi, bora hata nirudi nyumbani tu nije nikae.
Akijana nataka akijana mpaka wewe nimeweka kwa mume
Haki baba.
Punguza munkari sasa umsikilize.
mpaka waku yani mpaka ukiwa kwa mume kila siku mpaka wewe kila siku waku uletee chakula tu eh?
Oh. Punguza munkari ili umsikilize akusikilize mwelewane.
Nini?
Lakini tatizo wewe unatumia hata hasira za spare.
Nimsikize nini?
Nazo za kila hasira za spare mpaka ya kwanza iharibike ndio utumie spare. Unachanganyikana bila mpangilio. Rafiki unatoka Somalia. Wewe Mtanzania kweli? Nenda mambo kwa mpangilio.
Si mwanao au umekopa?
Akiniuzi sio mwanangu. Akiniuzi aje niambie mbona maana sio mwanangu.
Eh? Si network yako.
Niambie.
Network na wasiwasi na network zako mimi.
Niambie eh?
Baba, ni mume wangu mimi simuelewi, kila siku vikao nyumbani hakai, kodi ya nyumba, kodi ya stuli aniachii. Yaani mume wangu mimi ananitesa, mimi hata sielewi. Baba, bora nimerudi nyumbani mimi hapa nije nikae nyumbani.
Bwana Senga. Yeye anasema sasa hivi kidogo kama nampata pata mtoto. Hivi vikao hivi. Yeye kweli tangu kama mwenyekiti hata mimi aniambii vikao kashafanya karibu 10. Kwa nini ulifanya unasema mwanangu kwa sasa? Twende.
Sasa hapo na mimi nimo.
Twende huko huko. Twende huko huko. Twende huko.
Oh. We. Kwa hiari yako toka.
Gaddafi.
Kwa hiari nani?
Eh?
Jenerali Gaddafi.
Gaddafi.
Ha! Huyu bwana amekuja na ndege mpaka huko.
Kuna usalama hapa au yeye mwenyewe?
Yaani sio Gaddafi huyo mnafikiria Gaddafi wake kwa machungwa hapo anaitwa Sefu.
Wewe uko salama au?
Niko vizuri kabisa. Lakini kilichonikuta nakijua mwenyewe.
Wewe unafuta bange?
Naikatakata.
Unajua wewe kama umechoka. Kama umechoka kuishi na mwanangu. Kama umechoka.
Mzee tuheshimiane lungu hilo.
Kama umechoka. Kama maana umekosea kwa mwanangu unajua kutukosea na sisi.
Mke wangu hili nitafune kala ule mzee wa katikati ni lungwa. Ha?
Ah, sogea. Utatuambia leo. Kwa nini unamtesa mtoto?
Yaliyonikuta nayajua mwenyewe.
Kijana, usifikiri na bipu, nilikuwa na kusoma tu. Niko fiti mimi. Niko nakimbilia ndani kusome tu na kuja kujaje. Hapa uko chini ya ulinzi, tusikilize kama wazee. Tumezeeka umri tu, lakini tuko bado.
Yaani wewe kijana. Tumekuozesha hapa mtoto kwa moyo mzuri kabisa na furaha. Sasa natuona sisi ni wajinga.
Tatizo sio mie.
Unamburuza mwanangu.
Nani? Tatizo nani?
Tatizo sio mimi.
Tatizo nani?
Tatizo nani?
Nani?
Wewe tatizo nani?
Mimi nimezunguka nimekutana na majini wengi sana.
Nani?
Majini. Jini wa kwanza nimekutana naye mimi Lionel Messi.
Jini ndio nini?
Barcelona kule. Nikakutana na jini mimi Ronaldinho. Lakini jini ambao nimekutana sasa hivi kijijini kwetu hapa, jini amelileta Kalukola, linatisha. Jini likikushika linakufinya finyanga.
Thubutu nani?
We, linakula yani maini ya wazee kwanza.
Wapi? Ni finyanga wapi? Wazee wakwenda wapi?
Kwa hiyo wewe unatutishia sisi mambo ya majini.
Sio kama nawatisha.
Unamtizia nani?
Nakuuliza tutishia sisi mambo ya majini.
Unamtizia nani?
Jini limekuja hapa.
Tutakutana na vibwengo, tutakutana na majini yao.
Asubutu hapa.
Mimi nimewahi kuvua, nasikia nishawahi kuvua mimi.
Tumekutana majini amevaa mpaka suti.
Kwa
Haya majini unawasema tutakutana nao sana.
Majini mpaka masharobaro.
na
Nimekutana nao sana. Na nimewapiga mateke sana kwa kutumia dawa zangu za kiasili.
mimi toka nimechaguliwa mwenyekiti mpaka nataka kujivua hapa kijijini. Nimeonekana mimi ngangali kuliko nyewe wazee.
Tumekutana majini mabaya, maensam, masharobaro yote.
Kwa hiyo wewe unataka kumtabia nani?
Wewe una
Eti majini, eti
Hapa subutu.
uhakika?
nimeona majini, eti majini.
Una uhakika?
Wewe unamtishia jini mtu?
Nina uhakika.
Hilo jini nuksi.
Jini gani?
Nukisha kwenda wapi?
Jini gani?
Mimi nakwambia jini, hakuna jini ambalo linaweza mimi.
Jini gani? Wewe usitishie mambo haya, si sawa.
Namuomba mke wangu niondoke naye nyumbani.
Hayo majini labda uko kwenu Jamaika huko.
Asubutu. Asubutu.
Labda uko Jamaika huko.
Nahitaji mke wangu niondoke naye.
Nasema anza, ondoka sasa hivi.
Nitaanzisha vurugu hapa.
Nasema hivi kama vurugu wewe una hamu ya kufariki. Kama una hamu ya kufariki anzisha.
Hivi nyi wazee.
Wewe tuna hamu ya kufariki.
Nauliza nyi wazee mnacheza ngoma za kiaya au?
Hapa takiwa za Bukoba, ondoka.
Tampigisha mtu mswaki.
Tucheze lingoma lakini akisa tucheze za sindimba wala nini hapa.
Nasema ondoka. Senga, senga. Senga, senga mtoto huyu ananitafuta huyu.
Umefika.
Wewe ndio unanitafutia jela mimi.
Na kama nakutafuta amekupata.
Nimeshasema nimechoka na wewe.
Sikiliza, huyu ana hamu tugawane majengo ya serikali.
Mtoe.
Wewe utaenda hospitali, sisi tutaenda polisi.
Mtoe bwana, mtoe bwana.
Msimtishe.
Nasema mtoe. Nasema mtoe sasa hivi mtoe. Nishafikia hatua nimemvumilia.
Sasa amechokoza nyuki. Sasa sio yeye peke yake hapo alipo.
Anababia.
Nyuki yenyewe huyu.
Unatafutia jela bila kwamba ondoka kwambia. Unatafutia jela.
Hapo sasa
Sio swala la kutoka.
Na hiyo kambo unatafuta nyumbani.
hayuko peke yake hapo.
Sasa kwa na mwakani nakuja kukutolea posa wewe nikuoe sasa kwa sababu nishaoa mwanao.
Watoto umefikia hatua sasa.
Mimi namkaba mguu, roba ya mguu.
Wewe
Anapumua, hapumui. Angalia kama nimepiga roba ya mguu,
mtoe mwaka huu. Wewe
Mnanikamua.
angalia kama napumua huyo.
unataka kukamua kweli.
Mnanikamua.
Unataka kukamua kweli.
Mnanikamua.
Hata usikii kabisa.
Mnanikamua.
Angalia.
Baba we. Ndio huyu huyu. Hey, hayupo.
Mkwe.
Wewe balala tena.